Burudani. Sababu kubwa iliyotolewa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka Salum Mayanga baada ya kutoaita baadhi ya nyota watakaocheza kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Malawi Oktoba 7 mwaka huu ni pamoja na azma yake ya kutaka kuwajaribu wachezaji wengine ili kuongeza ukubwa wa timu ya taifa. Huyu hapa kocha akiyataja majina 21 ya wachezaji watakaoingia kambini Oktoba mosi kujiandaa na mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya Malawi inayotarajiwa kuanza kufanyika Oktoba 7.
Timu ambayo itakuwa kambini mapema tarehe 1 mwezi wa 10 kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya kirafiki ambayo ipo kwenye kalenda ya FIFA dhidi ya Malawi, mechi ambayo itachezwa tarehe 7 mwezi wa 10. Orodha ya wachezaji watakaokuwa katika kambi hiyo, walinda milango itakuwa ni Aishi Manula, Ramadhani Kabwili na Peter Manyika. Walinzi itakuwa Gadiel Michael, Erasto Nyoni, Boniface Maganga, Adeyun Saleh Ahmad, Abdi Banda, Kelvin Yondan na Salim Bonde. Viungo wakati atakuwa Himid Mao, Amish Abdallah, Mzamiru Yasin na Rafael Daud. Viungo wa pembeni atakuwa Simon Msuva, Shiza Kichuya, Morel Elgens, Abdul Hilal Hassan, huyu anatoka Tusker ya Kenya, ni mara kwanza namwita, na Ibrahim Ajib. Washambuliaji atakuwa Mbwana Samatta na Mbaraka Yusuf. Iko ni kikosi cha wachezaji 21 ambao watafanya mazoezi kwa ajili ya kucheza hiyo mechi, na nia halisi ya hizi mechi ambazo ziko kwenye kalenda ya FIFA ni kujaribu kuendelea kuandaa kikosi ambacho kitakuja kucheza mechi za
Shirikisho.